Waziri Mkuu na Waziri wa Mambo ya Nje wa Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman bin Jassim Al Thani ametangaza kuwa nchi yake imekumbwa na shambulio la uhaini kutoka kwa Israel hapo jana Septemba 9 mwaka 2025, akilitaja kuwa tukio hilo ni kama ugaidi wa serikali. Akitangaza msimamo huu katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika mjini Doha, Al Thani alisisitiza kuwa Qatar haitakubali ukiukwaji wowote wa mamlaka yake na uadilifu wa eneo lake. Sheikh Al Thani alisema kuwa Qatar ina haki ya kujibu shambulio la wazi na itaendelea kuchukua hatua zote muhimu kulinda usalama wa taifa lake. Alisisitiza kuwa taifa hilo litakabiliana na udhabiti na tishio lolote linalolenga kuyumbisha utulivu wa kitaifa au wa kikanda. Waziri huyo pia alifichua kuwa Marekani ilifahamisha Qatar kuhusu shambulio hilo dakika 10 tu baada ya kutokea. Alieleza kuwa Israel ilitumia silaha ambazo hazikudunguliwa na mifumo ya rada, hali inayotia wasiwasi kuhusu kiwango cha teknolojia na dhamira ya shambulio hilo. Tunachokishuhudia ni jaribio la wazi la kuyumbisha usalama na utulivu wa kikanda, alisema Al Thani. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anaiongoza kanda hii katika mwelekeo wa hatari usioweza kurekebishwa, na hatua hii imevunja misingi yote ya kimaadili. Sheikh Al Thani alieleza kuwa shambulio hilo limekuja kwenye kipindi ambacho mazungumzo ya amani yalikuwa yanaendelea kwa msaada wa Marekani. Alishtumu Israel kwa kuhujumu juhudi hizo za kidiplomasia, akisema kuwa hatua hiyo inaonyesha wazi ni nani anayeendeleza unyanyasaji katika eneo hilo. Je, jumuiya ya kimataifa inahitaji ujumbe wa wazi zaidi kuhusu nani ni mnyanyasaji katika eneo hili? Alihoji kwa msisitizo. Waziri huyo pia alisisitiza kuwa Qatar haijawahi kuacha juhudi zake za kusimamisha vita huko Gaza, na hata hivyo alionya kuwa kutokana na shambulio hili matumaini ya kupatikana kwa makubaliano ya amani yamepungua kwa kiasi kikubwa. Licha ya hali hiyo tete, Al Thani alisisitiza kuwa Qatar itaendelea na juhudi zake za kidiplomasia. Diplomasia ya Qatar imejengwa juu ya misingi ya utulivu na suluhu za kisiasa, na hakuna kitendo cha uadui kitakachotuzuia kuendelea na jukumu letu la upatanishi na kujitahidi kuleta utulivu wa kikanda, alihitimisha. Mpaka sasa Israel hajatoa tamko rasmi kuhusu tuhuma hizo nzito zilizotolewa na uongozi wa Qatar. Hali inazidi kuwa tete huku mataifa ya kikanda na ya kimataifa yakifuatilia kwa karibu matukio haya yanayoweza kuathiri uthabiti wa Mashariki ya Kati.